Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu unajidhihirisha wazi kutokea Kigoma, ambapo Ayo TV na kukutanisha na Martha Banyanga mwenye umri wa miaka 23 kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye kwa sasa safari yake imekomea mkoani Kigoma. Akiwa ni mama wa watoto wawili, aliamua kufunga safari kutokea Kongo hadi Kigoma kwa ajili ya kutafuta msaada wa kukutana na baba yake ambaye anadai ya kwamba ni Mfalme King Mswati wa tatu kutokea kule Eswatini.
Jina langu naitwa Martha, natokea Kongo, niko hapa Tanzania. Nilikuja kwenda kwa baba yangu King Mswati Swaziland. Mimi nilikuja Tanzania, nilikuja pita tu nikwende kwa baba. Sasa nikapata ajali ndani ya njia, pesa zikaisha, ndo sasa mimi nataka mnisaidie msaada nipate baba. Nimekuja Tanzania lakini mamangu aisha kufa. Sasa nilikuja
Na kabla mama yako kufa alikwambiaje?
mama yangu kabla yeye ya kufa aliniambia kama baba yangu Joshua Tinge yuko Swaziland.
Ilikuwaje kuwaje mama yako kukutana na baba yako huko Kongo au walikutania wapi?
Yaani ye baba alikujaga huko Kongo ndo akakuta mama yangu akamwachia mimba yangu, baba akakwenda, mama kabaki. Ndo sasa mama bado hajafariki, ndo sasa mimi kuniambia kama baba yako ndo King Mswati.
Mama yako alifariki ukiwa na umri gani?
Yaani hii mwaka tu ndo amefariki.
Alifariki huu mwaka.
Huu mwaka.
Na alikwambia ukiwa tokea ukiwa mdogo au hivi?
Mimi aliniambia hapa nimesha komaa, ndo ameniambia sasa ukweli. Lakini mimi sikuwa nafahamu ukweli, ndo akaniambia lazima uende ukatafute baba yako. Ndo sasa nimekuja hapa nitafute msaada ya kwenda huko.
Anadai alifichwa na mama yake muda mrefu, ila kabla ya kufariki mama yake mzazi alimwambia siri hiyo ya kwamba baba yake mzazi ni Mfalme King Mswati na sio huyo ambaye alimlea nchini Kongo.
Kugisi mama yangu aliniongozaka, yeye alisemaga kama ye baba alikujaga Kongo kutafuta mwanamke. Ndo akamuona. Sasa hiyo kumuona, sasa ye baba akafikiria mama yangu bado angaliki binti, kumbe mama yangu ameshaolewa. Ndo sasa baba akaacha mimba yangu akakimbia. Akakimbia akaogopa watamfunga kwa sababu amebebesha mke wa watu mimba. Ndo kisa hiyo.
Alikuja kufanyaje hasa?
Baba yangu yaani alikuja kwa kutafuta mwanamke wa kuoa. Ndo sasa akakutana na mama yangu kulingana na maelekezo ambayo mamangu alinipatiaga. Akakutana na mama yangu, ndo sasa yeye akafikiria mamangu akamdanganya kama yeye bado ni binti, kumbe yeye aishaolewa.
Akachepuka.
Ndo sasa baba yeye akakuja sasa kufahamu kama ni mke wa watu, watu wengine ndio wanamwambia mbone unataka kuwa mke wa watu. Ndo sasa akakimbia akaacha na ujauzito.
Sasa tunaona kwamba hapo unaitwa Martha. Pengine na hilo jina kuwiana ni tofauti na jina la King Mswati. Kwa nini?
Yaani jina ndio baba yangu mlezi. Sasa yule baba yangu mlezi ambaye nilikuwa naishi kwake ndio anaitwa Banyanga. Ndio sasa hiyo jina ndio mimi nilikuwa tumia kwenye shule. Sasa mama yangu hakutaka ambie baba yangu kweli, huyo baba ambaye naishi, huyo baba ambaye tulikuwa naye Kongo.
Baada ya kujua ukweli sasa kwamba yule baba yako mlezi sio baba yako wa kuzaliwa na baba yako ni King Mswati, ulijisikiaje? Na
Yaani nilijisikia vizuri kuona kumbe baba yangu ni tajiri, kisha sasa mimi niko Kongo nahangaika, nikajisikia nina furaha kubwa.
kwa hiyo unafuata utajiri huko?
Mimi sifuati utajiri, mimi nafuata ndo baba yangu tu nimuone na mie. Yaani mimi kitu ambacho naweza kuongea, mimi nasi viongozi wa hapa Tanzania wanisaidie na mimi wanifikishe mahali baba yangu alipo.
Kwa sasa yupo nchini Tanzania mkoani Kigoma, ikiwa tu amepata sehemu ya kulala ambayo alipewa na msamaria mwema ambaye alifanya kumsaidia baada ya kuona ugumu wa maisha anaopitia, huku akingojea kwamba pengine atafanikiwa kwenda huko Swaziland ama Eswatini kuonana na baba yake mzazi.
Sasa mimi nikawa namuona watoto wanavyomsumbua, nikachukua mtoto mmoja nikamchukua, wale watoto wakanizoea moja kwa moja, ikabidi tuje naye hapa au anakaa hapa tuishi naye.
Na watoto wale naishi nao, tunaishi nao kama bibi, wananiita bibi mpaka sasa. Alikotokea aliniambia ametokea kitu kama Kongo, ndio alitokea. Sasa nikaona ni mgeni hapa, hana mwenyeji. Mimi nikabidi niwe mwenyeji wake mpaka leo. Shida ni kama aliniambia kwamba anasubiri, anakaa, lakini ataondoka. Alisema namtafuta baba yake, akimpata watawasiliana, anaweza akaondoka akimpata baba yake.
Martha anasema kwamba kwa sasa hana pesa za kumfikisha huko, anachohitaji kwa sasa ni msaada wa pesa tu au namna ya kufika kwa baba yake.
Mimi sina pesa, nataka msaada. Nataka msaada hapa, wanisaidie. Wakuu hapa Tanzania wanisaidie kuhusu naweza kwenda.
Kwani ilikuwa na ulazima wa kuja Tanzania? Si ungeondokea Kongo huko? Kwa nini ulikuja Tanzania?
Mimi nilikuja Tanzania nije nipate msaada hivi naweza kuondoka.
Kwani Kongo ingeshindikana kupata msaada?
Yeah, Kongo. Kongo, yani Kongo sio rahisi. Ndio kwa maana mimi nilikuja huku kwa sababu huku ni rahisi kuondoka. Hiyo ni uongo. Mimi sikuja kwa sababu ya ugumu wa maisha, lakini nilikuja na lengo ya kwenda kutafuta baba yangu.
Unaweza kujiuliza kwamba aliamini vipi kwamba King Mswati wa tatu ndiye babake mzazi.
Yaani mimi watu kuamini kwa sababu mimi historia zake mimi nazifahamu vizuri. Kwenye historia mimi nikieleza historia yake watu wanaweza kuamini. Kwa sababu mimi historia kidogo ambayo mimi naweza kuwa nao kwa baba yangu. Baba yangu ni mtu ambaye bado mimi nilikuwa naelezewa na mama. Baba yangu ananiambia, mama yangu ameniambia baba yako ni mtu yeye, baba yake alikuwa mfalme. Sasa muda ambao amekufa ndio sasa amemwachia baba yako ndio mfalme, na uhakikisho ambao ninao baba yangu hana mwingine mtoto isipokuwa mimi.
Lakini ana wake wengi.
Yaani mimi nasikiaga watu wanasema na wanawake wengi, lakini mimi sasa hiyo ukweli mimi sijui, lakini mimi najua hana hata mtoto, ni mimi mwenyewe. Ndio uhakikisho ninao. Kwa sababu huko wanamfuataga sana, kwa nini hana mtoto? Yaani kuambia ukweli hajawahi kuambia ukweli. Yaani mimi ndo mwanae. Ndio uhakikisho ninao huo.
Ulisema kwamba baba yako anakutafuta. Wewe unamtafuta na yeye anakutafuta.
Ya, ni?
Wewe sasa ulisikia wapi kwamba baba yako anakutafuta?
Mimi nilisikia huko Kongo kwenye hiyo wanaita hiyo Canal Plus. Ndio mimi nilisikilia, ndio sasa nikaamua nije nimtafute.
Sasa kwa nini unakuja kumtafuta Tanzania na sio Swaziland?
Sasa mimi nilikuja hapa kwa sababu nipate msaada.
Umeenda kwenye ubalozi wa Kongo pengine kutafuta msaada na walikwambia nini?
Yaani hapo nilikwenda kwa ubalozi wa Kongo kutafuta msaada, wakaniambia wao hawana uwezo, hawana pesa kunisafirisha huko. Sasa inaomba nikwende kwenye serikali hapa, hiyo yenyewe ikanisaidie.
Martha anasema kwamba sababu ya kuomba msaada kwa Watanzania na sio wa Kongo.
Yaani Wakongo wenyewe mimi sijawahi kuwaona ambao watanishika mkono hapa kwa sababu mimi ni mgeni. Nitawajuaje? Mimi siwajui kwa sababu mimi ni mgeni.
Alikufahamia wapi?
Yaani yeye mwenyewe jina langu anaifahamu kwa sababu mama yangu alimsukumiaga nayo. Yaani mimi tangu yupo, tangu yeye anakwenda hajawahi kuniona, lakini ananifahamu tu jina langu.
Kwa sasa hivi Kongo umeolewa au?
Nimeolewa.
Kwa hiyo umemwacha mume wako.
Nimemwacha mume wangu huko na kwa mimi nikwende, mimi sababu ushane launi aje huko mahali baba.
Kwa sasa Martha kwa muda huu wote anaokaa Tanzania anasema anaishi kwa kibali maalum huku akingoja msaada wa kwenda kwa baba yake.
Nina vitambulisho ninavyo ambavyo nilipewa kwenye migration.
Sawa. Passport?
Ya kwenda huko. Mimi sina, sijaipata.
Mshauri wa masuala mahusiano na maisha Mr. Chris Mauki aliwahi kuandika kwenye peji yake ya Instagram ya kwamba pamoja ya kwamba tabia ya kuwa king'ang'anizi sio nzuri, ila ukweli ni kwamba kwenye maisha kuna baadhi ya ishu usipong'ang'ania hupati. Kuna baadhi ya majibu ya maombi usipong'ang'ania hayaji. Huu msemo wa majirani wanaoishi na miti Huyu wanaamini siku moja atampata baba yake.
Lakini anachokitafuta tu anatafuta wana ndugu na hisi yani waliomwambia tangia zamani wakati ametoka huko Kongo, katika kauli kubwa, ina maana ndo analusabikia. Kwa hiyo sisi ina maana mpaka sasa hivi tu yani ndo alikuwa anajaribu tena kwa kutafuta ili aangalie kwamba yani hiyo familia kwamba anaweza kunani kuipata kwa mazingira gani. Naweza kuwa ni kweli, maana process zinaenda kunani kufanyika, ndo maana mpaka kwenye vyombo vya habari vimeamulika kwenye haba ya kuweza kumtafutia kunani kumsaidia kutafuta hiyo familia yake aweze kunani kuipata, maana na muda mrefu sana tu yani hatujaona mume wake wala hatujaona baba yake wala ndugu yake, bali kuwa alikuja na vitambulisho kabisa ambavyo vimemruhusu kabisa kwa kukaa kwa muda.
Makala haya yameandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.